Yule, utatimiza ahadi ya mtoto yule, utatumia ahadi ya kijana yule. Tunasema ni asante Baba yangu, asante Yesu wangu, sababu tumekuita ukashuka ukatuhudumia Baba yangu. Nina imani kila mmoja Baba yangu umemhudumia Baba yangu. Nina imani Baba yangu aliyekuwa amevunjika moyo umempa tumaini. Najua Baba yangu aliyekuwa na mawazo umemuondolea, kwa sababu Yesu unaweza, kwa sababu unaweza Baba yangu. Asante Yesu, asante Rabi, asante Baba, asante Jehova, asante Yesu, asante Baba, asante Baba, asante Yesu, asante Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu uishie juu mbinguni, nenda ukashuke mahali hapa, ukatamalaki mahali hapa. Kila mmoja aliyeingia mahali hapa asitoke jinsi alivyoingia, akaguswa na uwepo wako, akaguswa na nguvu zako. Oh Yesu wangu, nenda Baba yangu ukaonekane Baba yangu, hata kwa wahubiri Baba yangu, hata kwa waimbaji Baba yangu, hata kwa viongozi Baba yangu, hata kwa kila muumini aliyeingia mahali hapa. Nenda ukaonekane siku ya leo. Acha uwepo wako ukatamalaki mahali hapa, ukatamalaki kila mahali. Muonekanie mama yetu maombi, muongeze nguvu Baba yangu, muongeze nguvu Baba yangu, muongeze uwezo Baba yangu. Oh Mungu wangu ishie juu mbinguni, hata kuhani wako Baba yangu uliyemteua mahali hapa Baba yangu. Oh Yesu wangu, atakayetuongoza Baba yangu katika ile safari ya kutoka Misri na kuelekea Kanaani Baba yangu, hata wana wa Israeli Baba yangu umeangalia Baba, ukaona hawawezi peke yao, lazima watafutie kuhani. Ukaachilia kuhani wako Musa akawaongoza Baba yangu kutoka katika Misri wakielekea Kanaani. Nawe Baba yangu ukamteua mtumishi wako kuhani wako John akaweza kutuongoza Baba yangu katika safari ile Baba ya kuelekea Kanaani. Yesu, mshike mkono Baba yangu, mpiganie Baba yangu, mshindanie Baba yangu, muinue Baba yangu, muinue Baba yangu, mkalishe kwa viti vya ukuu, muinue Jehova, muinue Yesu, mzidishie mafuta, mzidishie neema, Roho Mtakatifu akamtawale kila ingiapo, atokapo Baba, akakuone wewe, akakuone wewe Masiha katika shughuli zake zote, akakuone wewe Baba yangu. Enda ukamzunguke Baba, enda ukamzunguke Baba, mzunguke na damu ya Yesu, mzunguke Baba yangu. Maadui wamtafutapo wasimuone Baba yangu, mfiche Baba yangu kwa njia iliyo imara, mfiche Yesu, mfiche Baba, wamtafutapo wasimuone Baba yangu. Nasema ni asante Yesu, asante Baba yangu, asante Yesu wangu, asante Baba yangu. Hata vipindi vilivyosalia, endelea kutawala Baba, endelea kutamalaki Baba. Na tunapomaliza ibada, sifa na utukufu tutakurudishia, tukisema unastahili, tukisema unastahili. Asante Baba yangu, asante Yesu. Nimeomba na hata kuamini. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya! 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 Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika kipindi kingine kizuri, kipindi cha neno. Bwana Yesu asifiwe. Waliosimama naomba mkaweze kukaa. Tumetoka kwa mafundisho tukiambiwa tuheshimu kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio kipindi kizuri, kipindi cha neno. Neno hili ni kwa ajili yako, ni kwa ajili yangu. Limeandaliwa na Mungu leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaenda kukaribisha mhubiri wa leo, naye Si mwingine ni Pastor Jenta. Bwana Yesu asifiwe. Shangwe na vigelegele. Makofi, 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 makofi. Shangwe na nderemo. Lazima neno, lazima neno, lazima neno, lazima neno lihubiriwe. Lazima neno, lazima neno, lazima neno, lazima neno lihubiriwe. Oh, lazima neno, lazima neno, lazima neno, lazima neno lihubiriwe. Shangwe na vigelegele. Oh, Wataita wakikataa tutahubiri Wajaluo, Wajaluo wakikataa tutahubiri Wakikuyu, Wakikuyu wakikataa tutahubiri Waluguru. Lazima neno, lazima neno, lazima neno, lazima neno lihubiriwe. Lazima neno, lazima neno, lazima neno lihubiriwe. Oh, Waluhya wakikataa tutahubiri Wakisii, Waluhya wakikataa tutahubiri Wakamba, Wakamba wakikataa tutahubiri Wanamani. Lazima neno, lazima neno, lazima neno, lazima neno lihubiriwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Imefika masaa mengine, ni wakati wa neno. Amen. Ingawaje tumekuja watu aina zote, lakini viongozi watakuwa ni wamama kwa siku ya leo. Amen. Kwa hivyo fungua moyo wako, hata kama ni mama anakuhubiria wewe mzee, sikiza nini inatoka ndani yake. Amen. Usiniangalie umama wangu. Amen. Sikiza kile Mungu ameweka ndani yangu. Amen. Na Mungu atatubariki. Amen. Tunaenda kufundishana neno la Mungu, na kabla sijaenda kwa neno, wacheni niamini niombe ndiposa tuende kwa neno. Amen. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba Mwenyezi, naja mbele zako nikisema ni asante. Asante kwa siku ya leo Jehova. Tumeona kibali mbele zako Mungu wangu. Mungu wangu, mnaja mbele zako pia nikiomba msamaha, ukapate kunisamea Yesu kwa kwanza unisamee, kwa kunena unisamee, unisamee, unisamee na ukapate kunitakasa. Takasa kila mmoja ambaye ameingia hapa Jehova. Takasa, takasa watu wako wote Jehova. Takasa watumishi wako Jehova. Takasa hata madhabahu yako matakatifu. Takasa kanisa lote Jehova. Takasa hata neno lako Mungu wangu. Shuka na utakaso Mungu wangu. Nakuita Mungu wangu ukashuke na utakaso. Ukatakase kila mmoja Jehova. Ukafungue mioyo yao Jehova. Mungu wangu nakushukuru kwa sababu tangu Sunday school Jehova ilipoanza ibada Jehova, tumekuona umeongoza vema Jehova. Teenagers umeongoza Jehova. Vijana umeongoza Jehova. Tazama pia ibada hii ya watu wote Jehova. Nimesimama mbele yako Jehova. Naenda kunena neno lako Jehova. Mungu wangu naomba ukapate kuniongoza. Ukanitangulia Mungu wangu. Nikinena nisinene yaliyo yangu lakini kaongoza na Roho. Na nakuomba Mungu wangu unipatie tafsiri. Roho Mtakatifu akashuke ndani yangu Jehova. Akanipatie tafsiri ya neno Jehova. Napoenda kusema Jehova niseme yaliyo yangu lakini kaongoza na Roho. Na wale pia wako mbele yangu Jehova, naomba ukapate kufungua masikio yao na moyo wao Jehova. Neno linapoenda kupita kama la kuwakarekebisha Jehova akarekebishike. Kama ni wakuonya wakaonyeke. Mungu wangu onekana hata kwa wale hawajafika pia naweka mkononi mwako mtakatifu. Ukawatakase Jehova ili linapoenda kufika hapa Jehova. Neno linapopita ndani yao Jehova wakapate chochote ndani yake Jehova. Mungu wangu onekana, onekana. Napoenda kwanza nikaanze na wewe na nikimaliza vyema sifa na utukufu ni kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hata kama ujumbe ulisikia huko makanisa mengine, hata hapa Jerusalem utausikia leo. Amen. Tunaenda kufundishana Yeremia. Amen. Yeremia ni mlango wa 11 kuanzia 1 mpaka 10. Ushuke hiyo Yeremia tena mlango wa 14 kuanzia 10 mpaka 14 hapo. Ujumbe wetu uko hapo leo. Amen. 11 kuanzia hiyo 1 mpaka hiyo 10. Alafu ushuke hiyo Yeremia chapter 14 kuanzia 10 mpaka 14 hapo hapo.
Yeremia 11 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, neno hili ndilo Kusema,
Hebu endelea.
yasikieni maneno ya maagano haya, ukaseme na watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu.
Amen. Tunaambiwa hilo neno lilitoka kwa Mungu. Amen. Yeremia wa leo ni mimi na wewe. Amen. Tunaambiwa kwamba tusikize maneno ya Mungu. Amen.
Amen.
Tufuate maagizo ya Mungu. Amen. Wewe aidha ni mwenyeji wa Yerusalemu ama wewe ni mtu wa Yuda.
Amen.
Hapa kuna wenyeji wa Yerusalemu na watu wengine ni wa Yuda. Amen. Cha muhimu ni kusikiza neno la Mungu. Amen. Hebu rejelea hiyo verse tena.
Amen. Neno hili ndilo lililomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, yasikieni maneno ya maagano haya, ukaseme na watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu.
Unasikia, wenyeji wa Yerusalemu na watu wa Yuda. Amen. Wewe yaweza kuwa wewe ni mtu wa Yuda kwa sababu umeingia Yerusalemu siku hii ya leo, umefananishwa na mtu wa Yuda. Amen. Lakini wenyeji wa Yerusalemu mmeambiwa msikie maagizo ya Mungu. Amen. Kwa hivyo ukitembea, tembea na maagizo ya Mungu. Amen. Usitembee kwa akili zako mwenyewe, fuata njia za Mungu vile Mungu anataka. Amen.
Amen.
Na hapo Mungu atakubariki. Amen. Lakini usipofuata maagizo ya Mungu, hakika utakuwa ni mtu kama umelaniwa.
Amen.
Amen. Kwa hivyo inatakikana tutembee katika maagizo ya Mungu.
Amen.
Amen. Yale Mungu ambaye anatuagiza inatakikana tuyashike na tuyafanye. Amen.
Amen.
Usifanye mambo yako peke yako. Amen. Fanya ukiongozwa na Mungu. Amen. Wakati unafanya jambo lolote inatakikana umwombe Mungu, Mungu akuongoze.
Amen.
Amen. Na Mungu ataingilia kati, atakuongoza kile ambacho unatakikana ukishike.
Amen.
Amen. Kama ni maagano, kama ni maagizo, Mungu shika maagizo ya Mungu.
Amen.
Amen. Wewe mtu wa Yuda na mwenyeji wa Yerusalemu.
Amen.
Amen.
Amen. Ukawaambie Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, na alaaniwe mtu asiyesikia maneno ya maagano haya.
Unasikia, huyo ni Mungu anakuambia laaniwe. Amen. Wengine wanasema ati nimelaniwa na babu yangu, kumbe ni kwa sababu hutaki kusikia maagizo ya Mungu. Amen. Sikia maagizo ya Mungu, wachane na hiyo laana. Amen. Mwingine anakosana na babu na bwana yake anasema ni laana. Hakuna laana yote kwa sababu husikii maagizo ya Mungu. Amen. Angalia wale watu wanafuata maagizo ya Mungu, one kama ndoa zao ziko na tofauti. Amen. Shika maagizo ya Mungu, usiseme ati umelaniwa.
Amen.
Amen. Wakati utashika maagizo ya Mungu, hakika hizo laana zitakuondokea.
Amen.
Amen. Kwa nyumba yako kutakuwa hakuna kelele mama.
Amen.
Amen. Kwa nyumba yako, kwa kazi kutakuwa hakuna kufutwa kazi.
Amen.
Amen. Unaingia kazini mwezi mmoja umefutwa kazi, unasema ni laana. Hakuna laana yote kwa sababu huisikii maagizo ya Mungu. Amen.
Amen.
Inatakikana ushike maagizo ya Mungu ndiposa laana zikakuondokea. Amen. Na maagizo ya Mungu utayashikia wapi kama unashinda ndani ya nyumba? Hiyo swali lako. Amen. Inatakikana utenge muda wako na Mungu. Amen. Ikifika kama saa 8 njoo kanisani, ndio utapata maagizo ya Mungu.
Amen.
Amen. Kwa nyumba yako hakuna maagizo yoyote.
Amen.
Amen. Kwa hivyo utapokea laana. Amen. Uwe mtu wa kutenga muda wako na Mungu. Amen. Usiweke kazi mbele sana, mweke Mungu mbele kwanza. Amen. Ndiposa hata hizo laana zitakuondokea mama. Amen.
Amen.
Ukitaka baraka, hakika shika maagizo ya Mungu. Amen. Na nimekuambia tenga muda wako na Mungu.
Amen.
Amen. Usione hiyo biashara yako ati ni ya faida sana. Amen. Ikifika saa 8 hapa tunakutana kila siku hapa, tunakuja kusikiza neno la Mungu. Amen. Na ndipo watu wengine laana zimetuondokea.
Amen.
Amen. Kama sikuja kanisani hakika bado ningekuwa na hizo laana mimi. Amen. Lakini kwa sababu nimeshika maagizo ya Mungu hata nimesimama mbele yako na kuhubiri.
Amen.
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 Laana ziliondoka hapo. Amen.
Amen. Amen. Na alaaniwe mtu asiyesikia maneno ya maagano haya niliyowaamuru baba zenu siku ile niliyowatoa katika nchi ya Misri.
Unasikia? Babako alitolewa hata wewe umetolewa katika utumwa. Amen. Lakini hutaki kushika maagizo ya Mungu, utabarikiwa wapi? Amen. Bado utabakia na laana.
Amen.
Amen. Ulikuja Yerusalemu ukaombewa siku moja ukapona, lakini umetoroka, umekuwa mtoro. Amen. Kwa hivyo hizo laana zitakupata hivyo hivyo. Amen. Kwa sababu endani na maagizo ya Mungu. Amen. Inatakikana tushike maagizo ya Mungu. Amen.
Amen.
Ukiombewa rudi ukae mwenyeji wa Yerusalemu. Amen. Na Mungu hata akiwa mbinguni anafurahia. Amen.
Amen. Siku ile niliyowatoa katika nchi ya Misri, katika tanuru ya chuma, nikisema, itiini sauti ya Mungu, itiini sauti yangu, mkaifanye sawasawa na yote niwaagizayo ninyi,
Hebu rejelea.
niliyowaamuru baba zenu siku ile niliyowatoa katika nchi ya Misri.
Unasikia, ulitolewa katika nchi ya Misri. Amen. Ulikuwa na shida chungu nzima.
Amen.
Amen. Lakini shida zilipokuondokea hutaki kutii sauti ya Mungu.
Amen.
Amen. Baraka zitakuja wapi?
Amen.
Hizo ni laana unapokea. Amen. Kwa sababu hutaki kutii sauti ya Mungu.
Amen.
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 Ukiambiwa siku ya ibada wewe unasema unaenda saluni. Saluni kufanya nini mama? Amen. Tii sauti ya Mungu na ukuondokea katika hizo laana.
Badilisha tu, unaenda na mkeka tu, amen. Kwa sababu hutaki kutii sauti ya Mungu, amen. Nimekwambia mama, kama wataka maisha mazuri, tenga muda wako na Mungu, amen. Mtengee muda masaa yake, amen. Uje umwabudu Mungu, amen.
Amen.
Kwa nyumba yako hakuna ibada, amen. Usidanganye tunasikia ibada kwa nyumba yako. Kwanza una redio, hiyo ibada unaisikia ukiwa wapi? Biblia hauna, amen. Kwa hivyo inatakana uje kanisani ndio usikie neno la Mungu.
Amen. Itiini sauti yangu mkafanye sawasawa na yote niwaagizayo ninyi.
Unasikia, tutii sauti ya Mungu na tufanye yale yote ambayo Mungu anatuagiza. Amen. Ukisikia ni time ya ibada, achana na zile kazi. Mungu atazifanya mwenyewe. Amen. Tii sauti ya Mungu, ingie katika nyumba ya Mungu, usikie neno la Mungu. Amen. Useme tu watu hawana kazi ndio wanaenda kanisani saa zote. Amen. Tunatii sauti ya Mungu jamani. Amen. Na wewe nakuomba mama, kuanzia Tuesday uje utii sauti ya Mungu. Amen. Utaona maisha yako yakiwa yamebadilika. Amen.
Amen.
Ulikuwa una hustle saa zote, utakuwa sasa unazigojea zinakuja zenyewe tu. Amen. Kwa sababu umetii sauti ya Mungu.
Amen.
Amen.
Amen. Ndivyo mtakavyokuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wenu.
Unasikia, ukitii sauti ya Mungu hakika Mungu atakuwa anakuambia utakuwa watu wangu na mimi nitakuwa Mungu wenu. Amen. Lakini usipotii sauti ya Mungu, hakika Mungu atajitenga mbali na wewe. Amen. Utasikia watu wengine wanasema Mungu wangu amenibariki, wewe unasema Mungu gani huyo anabariki watu? Amen. Unaona kama ni uongo. Amen. Kwa sababu yule mtu ametii sauti ya Mungu, Mungu amekuwa Mungu wake na yeye amekuwa mtu wa Mungu wake. Amen. Kwa hivyo inatakikana tutii sauti ya Mungu jamani.
Amen.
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 Sauti ya Mungu ni muhimu sana. Amen.
Amen. Amen. Ili nipate kukitimiza kiapo nilichowaapia baba zenu, kwamba nchi ijayo kuwapa nchi ijayo maziwa na asali.
Unasikia, ukitii sauti ya Mungu hakika maisha yako yatakuwa maisha ya raha. Amen. Asubuhi utakuwa unakula mkate na Blue Band kila siku. Amen. Hiyo imefananishwa na nchi ambayo imejaa asali na maziwa. Amen. Lakini usipotii hakika utamaliza maradhi. Amen.
Amen. Kama ilivyo leo hivi ndipo nitakijibu. Kama ilivyo leo hivi ndipo nikajibu nikasema, Amina, ee Bwana.
Unasikia, umebarikiwa mpaka unamwambia Mungu amena, Bwana, amen. Kwa sababu kila siku uko na Blue Band pale, uko na Zesta pale, unapaka kile unataka. Amen. Kwa sababu umetii sauti ya Mungu.
Amen. Naye Bwana akaniambia, hubiri maneno haya katika mji wa Yuda na katika njia kuu za ukisema, yasikieni maneno ya maagano haya mkayafanye.
Unasikia, maagano ndio tunaambiwa tuyafanye. Amen.
Amen.
Mama, nimekuambia time ya ibada ikifika njoo kanisani. Amen. Hata kama mzee wako ako kivipi, mwambie muombe ruhusa tu akupatie nafasi uje kanisani. Amen. Utaona maisha yako yamebadilika na hiyo nyumba itakuwa na baraka. Amen. Lakini ukienda na nguvu zako tu unaenda tauni kutafuta mchicha uende ukiuza tu upate chakula, hakika utalala njaa siku hiyo, utakosa hata makastoma. Amen.
Amen. Kwa maana naliwashuhudia sana baba zenu siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri.
Unasikia, baba zetu walishuhudia. Amen. Na sasa hii inatakana sisi tusikie, tusifanye kama vile baba zetu walikataa kusikia.
Amen.
Amen. Wewe ukiambia utii sauti ya Mungu, inatakana utii sauti ya Mungu na utembee katika uoga wa Mungu.
Amen.
Amen. Ukiona jambo halifai kufanya, hakika usifanye, unatii sauti ya Mungu.
Amen.
Amen. Usifanye vile baba zetu walijifanya.
Amen. Amen. Hata leo nikiamka mapema na kuwashuhudia nikisema, itiini sauti yangu.
Unasikia, pia Mungu anaambia hivyo hivyo. Amen. Kitu muhimu hapo ni kutii sauti ya Mungu. Amen. Ukikaa kwa nyumba yako mama, inatakana utii sauti ya Mungu. Amen. Kama hujashika jambo lolote hapa Jerusalem, nimekuambia nenda na kutii sauti ya Mungu. Amen. Hata ukifika kwa mzee wako mwambie tumefundishwa kutii sauti ya Mungu. Amen. Sasa usipotii sauti ya Mungu hakika atabadilika, ataanza kutii sauti ya Mungu.
Amen. Amen. Lakini hawakutii wala kutega masikio yao.
Unasikia, walikataa. Amen.
Amen.
Wanakataa kwa sababu ya kiburi. Amen. Achana na kiburi ukaweze kutii sauti ya Mungu.
Amen.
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 Inatakikana kutii sauti ya Mungu.
Amen. Lakini hawakutii wala kutega masikio yao, bali walikwenda kila mtu katika ushupavu wa moyo wake
Unasikia, wengine wanaenda kwa sababu Ya ushupavu wao, amen. Anaona ni elimu yake imemfanyia yale, amen. Saa zingine baraka zinakuja kwa sababu ya kutii sauti, amen. Wengine hatujasoma lakini hakuna siku tulilala njaa kwa sababu tunatii sauti ya Mungu.
Amen. Kwa hiyo nimeleta juu yao maneno yote ya maagano haya niliyowaamuru wayafanye, lakini hawakuyafanya.
Unasikia maneno ni mengi tunaambiwa na Mungu, amen. Mwenendo huu achana nao mwanangu, lakini haukufanya, amen. Ukisikia umekanywa inatakana ukanyike, amen. Kama ni jambo la kurekebisha, rekebishika mwanangu, amen. Hapo Mungu atafurahi, amen.
Amen. Amen. Naye Bwana akaniambia, fitina imeonekana katika watu wa Yuda na katika wenyeji wa Yerusalemu.
Unasikia hiyo ni fitina, amen. Kwa sababu hamtaki kumtii Mungu, mpaka Mungu akiwa mbinguni anaona hizo ni fitina zinaonekana katika watu wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu, amen. Tutiini sauti ya Mungu angalau Mungu atuondolee hizo fitina, amen. Tukiwa watu wa fitina jamani, tutaonekana watu wabaya kwa Mungu, amen. Inatakana tukae watu wazuri kwa Mungu, tuachane na fitina, amen.
Amen. Wameyarudia maovu ya baba zao waliokataa kusikia maneno yangu. Wamewafuata miungu mingine na kuitumikia.
Unasikia, waliyarudia maovu ya baba zetu, amen. Wewe ambaye umeokolewa na Mungu haitakikani urejeshe pale tena, amen. Uliachana na dhambi, inatakikana uachane nazo kabisa kabisa, amen. Tutii sauti ya Mungu, amen. Usirejeshe hapo tena, amen. Ukirejeshwa hapo umefananishwa na baba zetu, amen, ambao walitenda maovu, amen. Haitakikani ukiokoka tena urudi kutenda maovu, amen. Wewe umekuwa kiumbe kipya, amen. Na mambo ya kale yote yatakuwa yameisha, amen. Twende hiyo 14. 14:10. Tumalizie.
Yeremia 14 kuanzia 10, Biblia inasema, Bwana awaambia watu hawa hivi, hivyo ndivyo walivyopenda kutangatanga, hawakuzuia miguu yao.
Unasikia hayo ni mambo Mungu tena anasisitiza, anakuambia amen.
Amen.
Wewe unapenda kutangatanga, amen. Hata kwa ndoa ni hivyo hivyo, unapenda kutangatanga mama, amen. Ukikaa kwa mume huyu mwezi huu, mwezi ujao utakuwa kwa mume mwingine. Hiyo haitakikani. Haifai tutangetange, amen. Mume utajua mume wako ni nani hapo, amen. Wakati utashikwa na shida ni mume gani atasimama na wewe kama umekuwa wewe ni mume wa watu wote, amen. Tuache tabia ya kutangatanga. Tulie hii mguu yetu. Nasikia hata kanisani, kuna wengine wanapenda kutangatanga, leo yako ACK, kesho yako PCA, kesho kutwa yako huku. Achana na hiyo tabia ya kutangatanga, amen. Tulia mahali pamoja, amen. Achana na tabia ya kutangatanga, amen. Siku ile umepatwa na shida, baba yako wa kiroho hatajulikana ni nani, amen. Kwa hivyo zuia mguu yako, kaa mahali pamoja, amen. Ukipatwa na shida hakika utaibika, amen. Ukawa mtu wa kutangatanga, siku ya mwisho hakika utakosa mpaka kwa kile kitabu cha Mama Jeni hauonekane, amen. Mpaka ingia Yerusalemu andikisha jina lako pale, amen. Usingojee siku ya shida alafu utufuate, amen. Andikisha jina lako pale ndio tujue wewe ni mwenzetu, amen. Na tabia ile ulikuwa nayo ya kutangatanga na makanisa unaachana nayo kabisa kabisa, amen. Rudia, rudia kwa Mungu, amen.
Amen. Basi Bwana hawakubali. Sasa ataukumbuka uovu wao, atawapatiliza dhambi zao.
Unasikia? Unasikia? Mungu hatakubali, amen. Ukiwa mtu wa kutangatanga hata hapa Yerusalemu hatutakubali, amen. Tulia mahali pamoja, amen. Hata kwa ndoa mume hawezi kukubali, amen. Hata Mungu wetu akiwa mbinguni yeye pia amesema hatakubali, amen. Kwa sababu umekuwa utiifu wako, amen. Biblia ukae mahali pamoja, kama ni baraka ungojee baraka mahali pamoja, amen.
Amen. Naye Bwana akaniambia, usiwaombee watu hawa wapate heri.
Unasikia? Unakataliwa, Amen. Kwani uko mgonjwa, lakini ukimwita babako akiroho aje hospitalini akuombee, anaambiwa asikuombee. Amen. Usije ukapona. Amen. Kwa hivyo Mungu amesema usiwaombee watu hao. Amen. Hata mimi nasema hivyo, hakuna haja ya kuombewa. Amen. Kwa sababu umekuwa mtu wa kutangatanga. Amen.
Amen. Wafungapo mimi sitawasikia.
Unasikia? Waweza kufunga kweli hata kavu siku 3, lakini Mungu hakutakusikia. Amen. Kwa sababu unaenda katika njia zako peke yako. Amen. Unasikia? Umeambiwa hata ukifunga Mungu atasikia. Amen. Unajitabisha bure na njaa. Amen. Kwa hivyo haina haja mwanangu, achana na mambo ya kutangatanga. Amen. Wakati umefika ukimwomba Mungu, Mungu atasikia maombi yako. Amen. Lakini akikwambia atasikia hapo, si ni kama umefikishwa mwisho. Amen. Kwa hivyo tutembee katika njia ya Mungu. Amen. Hii miguu yetu tusifanye ikae guruka njia. Amen. Tuache kutangatanga, tutulie mahali pamoja. Amen.
Amen.
Nimekwambia kama ni baraka, ngojea baraka zako hapa Jerusalem. Amen.
Amen.
Unamwambia Mungu kwani unione? Amen. Lakini Mungu hasikii chochote. Amen. Kwa sababu wewe umekuwa mtu wa kutangatanga, hujulikani. Amen.
Amen.
Tuachane na tabia ya kutangatanga jamani. Amen.
Amen. Amen. Na watoapo sadaka za kuteketezwa na sadaka ya unga sitazitakabali.
Unasikia pia sadaka zako, hata uende na sadaka zako, Mungu anasema hata zikubali. Amen. Hata uchinje ng'ombe, uichinje, uichome, Mungu hatakubaliana na wewe.
Amen.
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 Njia zetu na kutii sauti ya Mungu ndiposa Mungu atatusikia. Amen.
Amen. Amen. Bali nitawaangamiza kwa upanga na
Unasikia? Unaangamizwa kwa upanga. Amen.
Amen.
Umetoa ng'ombe yako, umetoa unga wako, umeuleta, lakini baadaye unaangamizwa na upanga hivyo hivyo. Amen.
Amen.
Tutembee katika njia za Mungu, upanga wa Mungu upite kando na sisi. Amen.
Amen. Amen. Bali nitawaangamiza kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni.
Unasikia? Njaa na tauni, uliambiwa kwamba si mwembe tayari. Amen. Tauni ni magonjwa. Amen. Kwa hivyo utaangamia na magonjwa.
Amen. Ndipo nikasema, ah, Bwana Mungu, tazama manabii huwaambia, hamtaona upanga wala hamtakuwa na njaa, bali nitawapa amani iliyo thabiti mahali hapa.
Hebu rejelea hapo.
Ndipo nikasema, ah, Bwana Mungu, tazama manabii huwaambia, hamtauona upanga wala hamtakuwa na njaa, bali nitawapa amani iliyo thabiti mahali hapa.
Unasikia? Hao ni manabii wanawadanganya. Amen. Anasema ati Bwana, amen. Ati hamtaona njaa, lazima Mungu ataleta njaa kama wewe uendani na njia zake. Amen. Hao manabii wanawatabiria mambo ya uongo.
Amen.
Amen. Kwa hivyo tuachane nao manabii ambao wanakudanganya, unatembea katika njia mbaya lakini anakuambia uko sawa.
Amen.
Achana nao manabii ukatembee katika njia ambayo inampendeza Mungu. Amen. Usije ukaangamizwa kwa upanga. Amen.
Amen. Amen. Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu. Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru.
Unasikia? Mungu mwenyewe anasema hao manabii wanatabiri uongo kwa jina lake. Amen. Mungu anasema hajawatuma wala hakuambia.
Amen.
Amen. Kwa hivyo ukiona nabii anakutabiria mambo ya uongo, jua hajatumwa na Mungu, anatabiri mambo yake peke yake. Amen. Huo ni unabii wa uongo, kataa unabii wa uongo. Amen. Tusikubali kutabiriwa na manabii ya uongo. Amen.
Amen.
Wengine wanatafuta liki wapate pesa tu, wakuchaji pesa. Amen. Kumbe anakutolea unabii wa uongo.
Amen.
Amen. Kwa hivyo kataana na huo unabii wa uongo.
Amen.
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 Hawajatumwa na Mungu lakini wamejituma wenyewe. Amen. Kama wangekuwa wametumwa na Mungu, hakika ujumbe unatolewa na Mungu direct.
Amen.
Amen. Lakini hao manabii wanakuja kwa ploti yako wanakudanganya.
Amen.
Jua hajatuma na Mungu, anajituma wenyewe. Amen.
Amen.
Ujumbe ndio huo, na Mungu awabariki.
Umeshiba kama mimi? Umeshiba kama mimi? Kama umeshiba sema Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Amen. Neno lilikuwa lizuri sana. Ujumbe ulikuwa mtamu sana. Hata nikiangalia mkono na tabasamu vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tufuate maagizo. Tusifurahie tu neno, ili tulifanyie kazi. Tulifanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa tufuate maagizo. Tufuate maagizo ya Mungu tusije tukapatwa na laana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa watu wengine tunasema ni laana za mababa zetu, malaana za wanyanya, za wajomba, za mabwana zetu, kumbe ni maagizo tumekataa kusikia. Tumekataa kufuata maagizo ya Mungu. Ndio manake laana zinatufuata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena tumeambiwa tusikuwe makahaba wa makanisa. Bwana Yesu asifiwe. Watangazaji kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Leo uko Jerusalem, kesho sijui uko KG, kesho kutwa uko SK, ile ingine uko Catholic. Bwana Yesu asifiwe. Tumeambiwa julikana baba wako wa kiroho ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Julikana baba wako wa kiroho ni nani. Sasa kama uko hapa Jerusalem Jumapili ya leo na kesho, kesho kutwa sijui uko wapi. Unaambiwa kwa kitabu pia kwa Mama Jeni uonekani, kwa wazee kule kwa Muli uonekani, kwa vijana kule kwa Esther ujulikani. Wewe uko wapi? Babako wa kiroho ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa pia tunatambulika kwa vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tusikuwe watangaji wa makanisa. Tumeambiwa tungojee baraka zetu hapa hapa. Mungu anabadilisha ile laana inakuwa baraka. Tumeambiwa tutakula tukipaka mikate, Blue Band na siagi. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tutulie tumngojee Yesu hapa hapa. Hata kule unapotanga kule pia Yesu unamwacha hapa. Unamfuata kule, kumbe umemwacha hapa hapa. Kwa hivyo tukue na uvumilivu. Tufuate maagizo na tukue na uvumilivu. Tusikuwe watu wa kutangatanga. Tungojee baraka zetu hapa hapa. Hata uambiwe nini mpendo usisikie. Ngojea baraka yako hapa hapa. Hata mimi niliambiwa nilifungwa na madhabahu. Kama ni wa kwenda ningeenda, zile baraka za juzi singezipata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema yote ni Bwana, mimi nilisema namngojea Yesu hapa hapa Jerusalem. Sitakuwa kahaba wa makanisa. Ngoja Yesu atatenda hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kipindi kingine kizuri, tunaendelea na neno, tunaendelea na ibada. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kumkaribisha mtumishi wetu mwingine aendelee na ibada, naye si mwingine ni Pastor Jane. Makofi, shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele. Karibu mama, karibu, karibu.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wapendwa. Haleluya. Asifiwe Mwokozi. Yesu ni Bwana. Amen. Hakika Mungu ni mwaminifu. Tutulie kidogo. Mkono hewani. Anayejua kwamba ameokoka Yesu ni Bwana. Hey! Amen, amen, amen. Hakika wana Yerusalemu napendeza. Jipigeni makofi. Haleluya. Amen. Hakika mbali hapa pana Mungu. Wewe unayokuwa unasema na mawazo yako ya tasa pana Mungu ole wako. Neno lenyewe limekuonya. Onyeka mpendwa. Amen. Amen.
Najua kwamba ni wakati mwingine mzuri tunaelekea kipindi kingine. Naomba waimbaji waje madhabahuni, twende mbele za Bwana, tuweze enda kubondeka mbele za Mungu, kila mmoja kunena na Mungu wake. Waimbaji, waimbaji, karibuni madhabahuni.